E bwana, hebu twende kwenye pointi moja kwa moja pasipo kupoteza muda au bila kupoteza muda. Iko hivi. Sasa baada ya watu wengi sana kufuatilia kwa umakini kutaka kujua kwamba hivi penzi la Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz ndo kweli limevunjika, na kama limevunjika nani ambaye kalivunja ile penzi? Si unajua tena kwa Zari, aliyevunja penzi la Zari pamoja na Diamond alikuwa ni Hamisa Mobetto. Kwa Wema, aliyevunja penzi la Wema pamoja na Diamond Platnumz alikuwa ni Zari. Je, ni nani ambaye kavunja penzi la Tanasha na Diamond Platnumz? Hilo ni swali gumu ambalo kwa namna moja au nyingine lilikosa majibu. Sasa leo bwana, katika pitapita zangu kwenye ukurasa wa Instagram nimekutana na bonge la story bwana, bonge la taarifa ambayo mimi kwa namna moja au nyingine nikaona isiwe kesi sio mbaya, nikija kukusogezea wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Iko hivi, huyu mwenye page ameposti picha ya Diamond Platnumz, akamposti yule video vixen wa Jeje, alafu then akamposti Tanasha Donna Oketch, alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka kwamba unavyoambiwa Dayna Tanasha Donna Oketch Kushinei basi ni asilimia 99. Yaani mnaosema kwamba hii ni kiki eti anataka kuzima album ya Harmonize, huo uwezo hana. Akweka vimoji fulani vya kucheka. Anasema kwamba mnavyoambiwa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch ndo penzi lao limevunjika, basi ni ukweli asilimia 99. Na wanaoamini kwamba hii ni kiki eti anataka kuzima album ya Harmonize, huo uwezo hana, au sio? Akaendelea kwa kusema kwamba Diamond Platnumz kashafumwa sana na mtangazaji mmoja wa Wasafi pale, washagombana sana na Tanasha Donna Oketch, ikaja hiyo time ikatulia, au sio? Ya kwamba Diamond Platnumz bwana, inavyosemekana kuna mtangazaji mmoja wa pale Wasafi alikuwa pia anatoka naye Tanasha Donna Oketch, alishagombana naye sana, alishagombana naye mno, au sio? Lakini anasema kwamba hiyo time ikapita. Anaendelea kwa kusema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz yuko busy na Malaika huyu yule video vixen wa Jeje, mpaka akamweka kwenye video na akaenda naye juzi Marekani, yuko naye mpaka kwenye show yake Marekani alionekana yuko backstage. Anasema sasa hivi Diamond Platnumz bwana yupo busy na Malaika. Anasema yule video vixen au video queen wa Jeje, au sio? Anasema kwamba Diamond Platnumz bwana huenda alinogewa na mauno kwa sababu anasema kwamba amemchukua akaenda naye mpaka Marekani. Kwenye backstage za ile show huko Marekani alionekana yule Malaika yupo. Mambo ni makubwa, mambo ni mengi, muda ni mchache. Anaendelea kwa kusema kwamba Tanasha akaona isiwe tabu isiwe kesi, kabeba vilago vyake katimuka. Kwa hiyo kumbe Diamond Platnumz bwana anatoka na yule video vixen wa Jeje. Nishawahi kukuletea story kwamba yule video vixen anafanana na Bitoke, au sio? Yani moja kati ya story ambayo mimi niliona mwenyewe nikaona isiwe kesi bwana, watazamaji wangu wanasemaje bwana? Huyu video vixen mimi nimeona mbona kama sura inafanana na Bitoke, lakini kwa yale mauno mimi sitaki kuongea. Comment za watu ni nyingi sana. Kuna huyu mwingine anasema kwamba Mwijaku kasema kweli leo, anasema kwamba Mwijaku alisema kweli leo, mimi ndo nimeamini. Unaona kwamba Mwijaku alisema kwamba Diamond Platnumz bwana hawezi kuoa labda hadi miaka 5 mbeleni, lakini kwa sasa hivi hawezi kuoa. Sasa huyu hapa anasema kwamba Mwijaku kumbe alisema ukweli, mimi leo ndo nimeamini. Kuna mwingine akasema kwamba alafu kwenye video ya Gere hawako romantic, ila hii ya Jeje romantic sana, wako romantic sana, au sio? Ya watu wanalaumu pia na kusema kwamba video ile ya Gere design kama Tanasha Donna Oketch ya kuonesha kiuno alikuwa ameganda ganda nini, unajua zile ya alikuwa ni yani alikuwa tikisiki, yani alikuwa ajiachie. Lakini kwenye hii video ya Jeje yule mdada ni balaa, yule mdada ni moto, yule mdada ni baraa, moto wa kuotea mbali. Sasa Diamond Platnumz bwana aliona wewe mbona kiuno kiko safi, akaamua kumchukua moja kwa moja na kwenda naye. Sasa ameenda naye Marekani. Unatakiwa ujiulize kwamba nini ambacho kiko nyuma pazia. Kuna hapa anasema kwamba unajua kuwa huyo Malaika aliletwa na Tanasha, hebu fanya uchunguzi vizuri wa data zako. Anasema kwamba hivi unajua huyo Malaika aliletwa na Tanasha kuja kufanya video ya Jeje. Kwa hiyo Tanasha kumbe alimleta Malaika bwana. Huyu hapa ndo anatusanua hivyo. Sasa huyu aliyeposti akaja akamjibu kwamba mimi nikiposti siwezi kuposti kitu bila ushahidi ujue. Hii story ya anasema kwamba hii story niliona inazunguka sana, sikuiposti mpaka nimepata ushahidi. Na ujiulize kwa nini huyo Malaika anafa.
Anasema kwani huyo malaika anafanya nini na Mondi huko Marekani? Wameenda kushuti nyingine. Unaona kwamba huyu hapa amesema kwamba huyo malaika bwana aliletwa na Tanasha, kwa hiyo hawezi kutoka na Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba mimi siwezi kuposti vitu pasipokuwa na ushahidi. Anasema kwamba kwani ujiulize tu huyo malaika huko Marekani ameenda kutafuta nini? Wameenda kushuti video nyingine au wameenda kufanyaje? Kuna mwingine akasema kwamba we usivuruge bwana. Huyo mdada ni mke wa mtu. Unaona huyu anasema kwamba we mke wa mtu, mke wa mtu nani? Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba hata mimi siamini bado. Yaani ile comment ya Tanasha Donna Oketch kwa page ya Mama Dangote ndio inanifanya niamini kwa asilimia 90 kwamba hii ni kiki. Unaona ile comment ambayo jana Tanasha Donna Oketch alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, alisema kwamba it's time to say goodbye to you all, sijui ni nini, and God bless you. Unaona kwamba alisema kwamba sasa hivi ni muda wa kusema goodbye kwa wote na asanteni wote pia, au sio? Watu wakasema kwamba Tanasha, mbona sasa hapo unatuaminisha kabisa kwamba ni kiki, ina maana umepata hadi ujasiri wa kwenda kumwaga Mama Dangote sijui kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa nini usimpigie simu? Unaona kwa nini usimpigie simu yani? Kwa nini hadi uende ukamwage sijui nini, oh, sijui kwenye public? Sasa ni kitu ambacho watu wengi walisema kwamba bwana, hii ni kiki bwana, sio issue wala nini. Sasa huyu hapa anasema kwamba hata mimi siamini bado ujue. Ila ile comment ya Tanasha Donna Oketch kwenye ile page ya Mama Dangote ndo ilinifanya niamini asilimia 90 hapa kuwa hii ni kiki. Hawa watu wanapenda sana kiki na Diamond Platnumz yuko tayari kufanya chochote anachotaka kukamilisha jambo lake, au sio? Ya, anasema kwamba Diamond Platnumz bwana yupo tayari kufanya kitu chochote, iwe ni kiki, iwe ni nini, iwe ni nini, ili mradi kukamilisha jambo lake. Kuna mwingine akasema kwamba kwa vile viuno hata bwanangu asingemvumilia. Huyu ni mdada anasema kwamba kwa vile viuno hata bwana wake asingemvumilia bwana, lazima angemchukua. Of course kwa mwanaume lijali, kwa mwanaume ambaye unajiamini nini, uko fresh, uko fiti, kwa vile viuno uchomoki bwana, uchomoki, uchomoki, huwezi kuchomoa. Kuna mwingine hapa anasema kwamba Dai ni jumba, anasema Dai ni jumba bovu, wa Kigoma always ni mcharuko tu. Anasema bwana Dai ni jumba bovu na watu wa Kigoma always waga ni micheruko. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyo, usiniambie kumbe ilikuwa anasema kwamba usiniambie bwana, kumbe Diamond Platnumz bwana alikuwa anatoka na yule video vixen wake. Unaona, anashangaa hivi. Kuna mwingine akasema kwamba haridhiki, pesa inamchanganya huyo, au sio? Kwamba Diamond Platnumz bwana haridhiki na vitotototo, pesa inamchanganya. Of course comment za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kuzitiririsha hapa, na mimi nimeamua kupita nazo hizo baadhi, nije nikusanua wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Najua unataka vitu vizuri, najua unataka kujua kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Cha msingi wewe kama ni mgeni katika channel yangu ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Jaribu kucomment kichochote hapo kuhusiana na ile penzi kuvunjika, ongea kichochote kile na mimi nitapita nacho, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.